Walipofanya show ya mwisho manzi, unajua nilifeel poa, but nikasikia ni kama ani haiko poa. Kwa sababu gani? Wanafanya show ya mwisho na ndio siku ambao wanaachana. Ushaona? So ni kitu ambacho mimi kiliniumiza kidogo, na unajua mimi niko katika mbioni za kuleta vijana kwenye industry.
Hapa Yano Shoke na tuko na jana amazing sana. Unaona venye amedunga vile, amedunga kama ni kisoja soja hivi. Nataka tupige naye story. Vipi? Mambo vipi?
Mambo shwari, lakini naona unakosa heshima. Fanya heshima kijana.
Kivipi tena?
Fanya heshima, sawa?
Kivipi?
Katika ukini introduce kuna vile unafurahi kuni introduce vizuri. Fanya adabu.
Wow.
Fanya heshima kijana. Unajua unaongea na nani?
Kama vile tuko na Deputy Chawa Raiza Mashpur. Lakini kuna mahali niliona mtu anasema wewe ni Mashpoa.
Yeah.
Sijui kama ulichukulia vipi hiyo nini? Mashpur, lakini sitaki kuchokosa.
Nani huyo? Nani huyo?
Sijui.
Mimi sijaona basi, kama uliona mimi sijaona.
Hujaona? Ah, basi vipi lakini?
Fresh tu, Mungu anasaidia kusukuma sukuma kazi na tunataka sana vijana warudi kwenye industry. Mambo ni hayo tu kama kawaida. Yeah. Yeah.
Naona una trend wewe mitandao sasa hivi, mtu the most trending guy in the country ama in the city it's just Mashpur mwanao.
Yeah, ni unajua Mungu anasaidia pia kuweka Mungu mbele, alafu pia bidii ambayo unayoifanya pia inakupa kipaumbele. Yeah.
Hebu tupe tactics kiasi.
Ah, siwezi nikajua ni yani, unajua kuna mwimbaji alisema baba akisema ndio hakuna atakayepinga. Hiyo nyimbo najua unaipata.
Kweli.
Sasa mimi naona labda Mungu amesema kwangu ndio. Yao.
Labda vipi pilika pilika tangu tuachane enzi zile?
Tangu tuachane kama kawaida ni na make sure unajua ma projects lazima tuje nazo. Na lazima tusawazishe vitu vizuri vizuri kwenye industry. Yeah.
Yes. Kwenye industry kuna msee hapa Sauti Sol. Wameweza kufanya vizuri, wamekuwa top 100 songs, wameweza kuwa 16, nyimbo zao zote kama 16 zimeweza kufanya vizuri pale kwenye Apple. Sauti Sol, labda unaweza tuelezea wao wanakuwa na tactics gani wanafanya vizuri kuliko wasanii wengine hapa nchini Kenya labda?
Kwanza kina Sauti Sol ni kikundi ambacho hakuna na ambacho naweza kukilinganisha nacho. Kitu ya kwanza ambapo walifanya show yao ya mwisho pale Kenyatta, pale wapi pale?
First, yeah.
Walipofanya show ya mwisho manzi, unajua nilifeel poa, but nikasikia ni kama ani haiko poa. Kwa sababu gani? Wanafanya show ya mwisho na ndio siku ambao wanaachana. Ushaona? So ni kitu ambacho mimi kiliniumiza kidogo, na unajua mimi niko katika mbioni za kuleta vijana kwenye industry. So nikakuja nikajipata hao jamaa wakiachana, na ukija kuangalia kama kuna kikundi ambacho kimemanage group ambayo imekaa sana kwenye industry ni yao sasa. Na wameshinda maaward kibao, ukiangalia wameshinda maaward mpaka kule international, wamejaza maarena kule juu. Sasa ni watu ambao wanafanya kazi poa, ushaona? Na ile kusema kwao wanaachana, mimi siwezi kubalia, ni watu warudi pamoja. Na unajua, na sasa hivi ndio tunaleta industry pamoja. Niliwaambia umoja ni nguvu.
Yeah.
Tukitengana unakuwa udhaifu. So mimi kwangu mimi naomba sana hawa jamaa wangeachana, kwa sababu kuachana kwao ni kusababisha tukuwe na effect kubwa sana katika industry. Ukiona wamekaa sana more than 20 years, na kama sijakosea awards zenye wameshinda over 36 kama sijakosea awards zenye wamepata.
Kweli, yeah.
Na unajua tukiwalinganisha na international, ni watu ambao walikuwa wamefikia vile vipengela vya kwenda kuperform katika zile matamasha zile za wachezaji wakipewa maaward, ushaona? Juu tukija kuangalia Nigeria, Nigeria wanatoa wale kina Remi, wale kina nani, kina Burna Boy wanaenda kutuwakilisha kule. Kwa nini? Nigeria wamejipanga. Nigeria wamejipanga vizuri. Sasa unapata wale majamaa wanaenda kuperform kule, wanapaliwa maawadi. Na kina Sauti Sol walikuwa wamefika kile kiwango. Na mimi siwezi ona kama kuna kikundi ama kuna management ya kina Sauti Sol ambayo ilikuwa inawafikia. Hata siwezi linganisha na WCB. WCB iko chini sana. Sana.
Kweli.
Juu kwa sababu ukija kuangalia hao ni watu wenye wamejaza maarena international.
Kweli.
Si ati ni vitu vya uongo, picha tunazo viko kwenye mitandao, ni watu wamefanya kazi nzuri. So imefika kipindi ambacho wanasema wanataka kuachana, kwangu mimi siwezi kubaliana nayo. Na mimi hapa hivi kama naibu wa chawa rais na muaddress president sasa mwenyewe William Samoei Ruto, bana, nakwambia president wangu, ita hao vijana wakalishe chini. Ni vijana ambao wametusaidia sana kwenye industry, ni vijana ambao kuna grupu linajiiga kuwa kama wale, wakalishe chini.
Wape advice, labda kuna kitu kimoja kiwili kinawakosea ndio wanataka kufanya hivyo. So mimi naweza omba labda president wetu, najua na mambo mengi, lakini I found time awaite awaambie, bana, si vizuri kwa kuachana. Yeah.
Yes, labda Sauti Sol wakifanya mambo zao, labda ni kundi gani labda la kama na chao naibu wa chawa wa rais unaweza pia appoint ama yenye unaweza sema kuwa inafanya vizuri hapa nchini Kenya?
Ah, sidhani kwa sababu wale ni jamaa ambao wamekaa more than 20 years, bro. You're talking about more than 20 years. Hakuna kikundi ambacho kinakaa more than 20 years, you know? Juu wale ambao wanakaa tu ni almost a half a year, 3 months washaachana, ushaona? Wale ni watu ambao wameweka kwenye game. Ni watu wanaelewa industry nini. Na unajua kija kuachana, mimi sioni kama itakuwa poa kwa sababu wakisha kuachana watakuwa wanamaliza ule mziki wetu kabisa. Yeah.
Okay. Kama naibu wa chawa labda unaweza tuelezea labda unahisi nini jambo kuu lenye limefanya hilo kundi kuweza kuachana labda?
Yeah. Unajua kufikia hapo hapo sasa ndo ni vitu ambazo nakuambia ni za ndani hizi, nazitoa tayari. Unajua wewe inafikia kipindi ambacho kila mmoja anaona anaweza jimudu, labda anaweza jisimamia, wamefanya kwa hiyo miaka yote, labda wakae chini waseme bana, tunataka bana tufanye nini, kila mtu aweze kujisimamia. Hiyo is a good idea, but kwangu mimi siwezi kubaliana nalo kwa sababu bana, unajua tukiwa wa pamoja ni kitu kimoja, tunaweza an attack hii industry vizuri. So mi naona tu wa come back, alafu kama hao wafanye kama wao. Yeah.
Kuna mahali niliweza kuona post ya Nyashinski na Khaligraph Jones, waliweza kuwa pamoja vile kama naibu wa chawa. Hebu unaweza tupatia za ndani, labda kuna kitu inatengezwa kule tuweze kungojea labda.
Kwanza kitu ya kwanza, Nyashinski ni international artist all over the country. Hata tukienda Bongo hakuna mwenye anamuweza. Hata Tanzania ungane wote hakuna anamuweza ule mwamba. Tuliona Oktoba nini Tusker Festival ilifanyika Nairobi. Diamond alijaribu alishindwa. Domo Kongo alijaribu akashindwa kuperform pale ile jukwani.
Wow. Alishindwa kabisa, unajua mimi sikuwa huko.
Alishindwa, alishindwa, mimi nakwambia Sheikh, alishindwa.
Oh, nini ndio
Alishindwa. Hizi ni za ndani, kwa sababu nakwambia yule Nyashinski ni mtu anapiga live mfululizo 4 hours kwa stage. Diamond anaweza ataimba zitapita 2 hours. Sasa ni mtu ambaye ukisikia Nyashinski is an international artist. Ukiona yeye kitambo enda toe nyimbo atakuwa ametake, anachukua muda na nyimbo yake mature.
Yes.
Ushaona? Yeah.
Umeweza kusema pale Diamond na tumeweza kuona Diamond aliweza kumteua msanii wake pale Dvoice. Je, Dvoice unamwona vipi? Unaweza mkompea labda na mwenye alitoka Harmonize?
Dvoice ni mchungu. Dvoice mimi namkubali 100% kwa sababu yeye ndiye anajua mziki wa Tanzania ni nini. Anapiga masengeli na sisi nataka Watanzania wajue mziki wao ni masengeli. Hapa Kenya unasikia kuna mtu anapiga mapiano? Umesikia mtu anapiga mapiano?
Yes.
Hakuna. Nani? Nitajie nani amepiga mapiano?
Ah, vijana wadogo wadogo hawa.
Ah, wa vidogo wadogo, nitajie mkubwa. Umemwona Otile Brown akipiga mapiano? Bahati ampiga mapiano ule mtoto Msenge. Aya, umemsikia Ringtone amepiga mapiano?
Na mbona wamuita Bahati Msenge?
Tulia. Umeona Ringtone amepiga mapiano?
Hapana.
Umemuona nani anaitwa nani huyu? Meja amepiga mapiano?
Hapana.
Umemuona kama KRG The Don amepiga mapiano?
Hapana.
Sasa ndo nakwambia hata Willy Paul mwenyewe apige mapiano, wanajua mziki wa Kenya nini, wale wa copy na kupaste bro. Wale Kenya is international na tunataka turudi zile enzi zetu. So nakwambia yani kuna kitu kinakuja. Mimi ndazidi kuambia there is something hot inakuja na itakuwa ni moto. Mimi chenye naweza ambia hii message ina pass kwa wale medias, wale presenters, wale promoters wa Kenya. Muziki ya Kenya siku hizi ichezwi, inachezwa kama 5%. Hizo 97, 95% ni international, unapata ama wanapiga mapiano nini nini nini. Let's play music za Kenya, tuzipatie kama 75%. Hizo zenye zimebaki tupige outside of country, lakini wataki na tutadili nao to make sure wapige music za Kenya. We need now to play ana Kenyan music. Wasanii wengi wako hapa Kenya wanafanya vizuri. Unajua kuna hip hop mingi hapa Kenya zinafanya poa. Wakipiga unafikiri ni mtoto anatoka majuu. Mtoto Kiingereza kinateremka tu hivi. So tunataka music Kenya zikuwe zinaplayiwa Like 75%, 5 hizo yenye percentage ambayo imebaki ni outside of the country. Hiyo ni kitu ambacho kinataka na ni kitu ambacho nita make sure lazima kitafanyika.
Na ni kwa nini wanasikia fununu kuwa labda Kenya haija produce ama Kenya haijakuwa tayari kutengeza nyimbo iweze au nini ma DJs ama ma presenters waweze kucheza ngoma zao? Je, umejipanga vipi kuwatengeza wasanii wa Kenya ili waweze kuridhisha kando na hizo fununu?
Kuna events ambazo tunazifanya, kuna events ambazo tuna prepare ambapo itakuwa ni events itakuwa tunazulika na music za Kenya, Kenyan Music Festival. Kenyan Music Festival tunaenda kulaunch hiyo event na tutakuwa tuna play nyimbo za Kenya 75%. Hizo zenye zimebaki ni za nje. So we need now to tumekutana na I know you know DJ Bunduki. DJ Bunduki, kuna jamaa wako Nairobi anaitwa Joseph Msanii, ni CEO wa Molud Media Group. Tumekaa naye chini, tumeongea, tunapanga tactic venye tunataka tuanze Kenyan Music Festival. Ni project ambayo inakuja, tunaenda kutafuta mpaka kina DJ 1212, ma DJ wote wakubwa, mpaka DJ Lighter, tuta make sure tuwakuwe nao pamoja. Tutafuta hao ma presenter, kina presenter Ka, presenter Ali, presenter Kai, wote hao wote wenye wanafanya kwenye maredio, tunataka waungane, wakuwe umoja. We need to play na Kenyan music 75%. Wasanii wetu wa Kenya wanataabika, wana play music za bongo sana. Aenda Tanzania, music za Kenya haziplayiwi kama venye sisi tuna play za bongo. Hiyo ndio shida ambayo iko Kenya, na sisi tunawaambia we need to play na Kenyan music to support huyu msanii mwenye yuko chini.
Kweli. Yes.
Unaona, to support huyu msanii. Bongo kuna msanii anaweza toka chini ukasikia tayari ashavuma. Kwa nini? Wana ule umoja. Huwezi linganisha kiki ya Kenya na ya Mombasa, ipo chini shehe, ipo chini kabisa.
Kweli kweli.
Sasa tunataka Kenyan music ziplayiwe 75%. Yeah.
Kuna mahali tuliweza kuona tuliweza kulaunchiwa hiyo Zama Zao Festival sababu hapa ni Coast, na walisema watakuja pamoja waweze kuweka wale wasanii wa zama zile waweze kuperform pale date tarehe 2 pale, na sijaweza kukuona ukiwa mstari wa mbele pale. Shida inaweza kuwa nini ama ni nini unapangia kwa Zama Zao?
Zama Zao Festival is a good idea. But now I'm dealing with the new blood in game, bro. Wale ni watu unajua tayari, wale ni watu ambao nikiwaambia tufanye kitu fulani, najua watasema huyu mtu, ah, mbona huyu jamaa anatufanyia hivi? No, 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 no. Wale watakopi tu, watakopi na wapesi. It's a good idea for Zama Zao Festival na iunga mkono kabisa. Ni good idea kuleta wale wasanii pamoja, lakini isikuwe ni festival imepigwa mara moja na inaisha. Wafanye every monthly wakuwe nayo, every monthly wakuwe nayo, every monthly wakuwe nayo, wataleta ile impact pamoja. Lakini usishangae shaka na kuambia ukweli, hiyo show itapigwa mara moja na iwachwe. Ngoja utaona, yapigwa mara moja na inazima hivyo.
Kweli.
Watasema Zama Zao Festival ipigwe mara moja na inaenda hivyo. Ili kuleta hii music pamoja, we need this thing every monthly. Tuko na Zama Zao Festival tarehe fulani kwa kila mwezi, ama baada ya miezi 2, baada ya miezi 3 tuko na Zama Zao Festival. Inaleta na through that Zama Zao Festival inapata zile promotion za wasanii kutoa nyimbo zao. Ushaona? Yeah.
Kweli. Yeah, tuko Kenya. Na kuna msanii fulani hapa hivi anaweza kupiga vichwa ya watu pale. Ni msanii wa gospel. Anaitwa Embarambamba. Sijui kama unamjua.
Embarambamba is not a gospel, sheikh.
Why?
Huyo sio gospel, is a comedian singer. Is not a gospel artist. Yeye ni comedian singer. Ana gospel artist unaweza vaa nguo za kike shehe. LGBTQ za ndani hizo shehe.
Sasa ukubaliani naye kabisa.
Ah, huyo simkubali kama musician, namchukua kama gospel comedian artist. Yeah. Anafanya tu comedy.
Yeah. Na unaweza mwambia nini labda kwa yale mavazi yake?
Ah, si nimekwambia na comedian. Comedian unaweza vaa anything. Hata akitaka avae whatever yenye atavaa kwa kichwa, anything we vaa, hiyo ni yako. But sasa mimi namchukua kama si ana gospel artist. Yeah.
Yes. Labda Yano anaweza kuwa na swali.
Mimi na swali kuhusiana na pale kwa Presenter Kai. Tumeona Presenter Kai juzi ameweza kukabidhiwa ile silver plate ya YouTube. Je, kama wewe kama chawa wa rais una maoni gani kuhusiana na ile?
Hey, hiyo ni swali lingine nzuri sana kwake Yano Media. So mimi kwa Presenter Kai kwa kupata hiyo award zana mazeni kitu fulani yani imenifika kwa sababu unaona kuna mali tunaelekea. Mimi ndamwambia pongezi sana bro, and sitaki hiyo, nataka tufikishia 1 million. Nataka hiyo ya 1 million. So hii ni kukuonyesha ume make any step in a life, na mimi nakwambia bro, congratulations for that, na usikate tamaa, continue to support other peoples wenye wako chini, wainua kuje juu, wasanii ambao wako chini wainua kuje to your brands na to those subscribers ambao kwenye channel yako wanaweza subscribe huyu jamaa, wanaweza subscribe pale Yano. So mimi nataka tumie hiyo fan base yake kuleta kusupport other peoples. Yeah.
Yes.
Mimi namwambia tu congratulations bro. Usichoke, piga kazi. Yeah, tuko pamoja yani.
Ni hayo tu wadau, oh, tumeweza kuwa pale na Deputy Chawa wa Rise. Ehe, atakaye kuwa anaapishwa hapo Disemba.
Sio kuapishwa, sio kuapishwa bro, naachiwa mamlaka.
Baadhi mbona huja ni
Sorry.
ndio utakuwa unaachiwa mamlaka.
Ndio nakwambia kijana, fanya heshima kijana. Kijana fanya heshima kidogo.
Atakuwa anawachiwa pale mamlaka pale.
Naachiwa mamlaka. Mbona unasema kuapishwa na kuapishwa nishamalizwa bro? Au kuna nikapewa baraka?
Ah, ilikuwa kuapishwa ile?
Nilipewa baraka, si unaona naambia una baraka zangu.
Ehe, kweli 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 kweli.
Sasa ninangoja niachiwe mamlaka rasmi.
Ehe. Sasa umetupangia nini labda hiyo siku ya kupewa mamlaka?
Tarehe 11 kwanza najua nitakuwa naingia katika top 1 trending next month. Hiyo ni kitu nawaambia.
Kabisa.
Za ndani za ndani.
Za ndani.
Yeah.
Kabisa kabisa. So guys, let us meet in the next episode.